Kauli ya serikali ya kaunti ya Kakamega kuagiza kufungwa kwa soko zote zilizo wazi almaarufu open air markets kama njia mojawapo ya kudhibiti janga la virusi vya korona imezua hisia mseto baina ya wenyeji wa eneo bunge la Matungu.
Nina uchungu sana ya kwamba Uhuru aliruhusu tu virus ikaingia hapa Kenya, ambayo sasa sisi wote sasa wanatuambia Western hapa tufunge soko, na tukifunga soko hatuwezi kukula, hatuwezi kabisa. Sasa wanatuambia tufunge kama siku 30 utakaa nyumbani utakula nini? Mimi mwenyewe unaniona natembeza tishu ndio niweze kukula. Na sasa je, ikifungwa siku 30 tutaishi namna gani?
Wenyeji hapa wakielezea hali ngumu inayowakodolea macho kufuatia agizo la soko kufungwa, kero likiwa limejichora kwenye nyuso zao.
Na ningependa tu huyu president wetu ambaye tulichagua Uhuru Kenyatta Muigai aende katika television tu naombe wananchi msamaha, seme tafadhali niliwakosea, kwa sababu sisi kama wananchi wa hapa Western tuko na uchungu sana kabisa kabisa, kwa sababu ya kuumia, kwa sababu ya viongozi ambaye hawawezi kukontroli ndege kukuja hapa Kenya. Wanaruhusu ndege ambazo zinakuja zinatoka huko na zinakuja hapa Kenya na zinatuletea virus, alafu mwisho wanatuambia kwamba sisi tufunge soko, na sisi tunaamini ya kwamba tusipoenda sokoni hatutakula, na naamini ya kwamba hata huyu Oparanya ambayo ni gavana wetu wa kaunti ya Kakamega hataweza kutugharamia. Mimi nikikaa nyumbani kwa hizo siku 30 ni kukufa tu.
Sasa sisi kama wanabiashara, mama wengine tuko wajana, hatuna mabwana. Cha pili tena tumekopa loan inasababisha tunafanya biashara. Sasa tunapingwa tusikuje kwa biashara yetu kufanya. Je, tunajiuliza tutakula wapi? Na tuko na watoto nataka wasome, nataka watoto wakule, tuko na loan na kama Kenya Women watakuja wang'oe mabati na wengine tuko kwa renting house. How comes? Sisi tutakula wapi na tutaanzia wapi? Pesa zenyewe tutatafuta wapi? Pesa za kulipa loan ya wenyewe.
Huku haya yakijiri, wafanyabiashara katika soko la Harambee wanakadiria shida ya ukosefu wa maji ambayo pia inazidi kulemaza mikakati ya kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa korona.
Huwa tunakaa karibu miezi 3-4 bila maji. Ikija inakuja mara moja kwa wiki, ikienda inaenda kabisa mpaka tena tuanze kutafuta usaidizi kuona tutapata namna gani haya maji.
Mimi ni mkaaji wa soko hili na mimi niko na hoteli hapa ndani. Zile changamoto ninazopitia ni kwamba ama sisi walio hapa ndani yapatikana hatuna maji, vile yule mwenzangu amesema. Choo unavyoenda huko chini unaweza pata choo zimetengenezwa vizuri, lakini ndani mwake hatuna maji.
Aidha, wachuuzi hawa wanalalamikia udogo wa jumba la soko lililojengwa kuwa haimudu idadi kubwa ya wauzaji. Hivyo basi baadhi yao wanalazimika kuuza bidhaa zao nje ya jumba hilo.
Ninauza matunda na tunaomba upande wa kivuli. Hii soko ndio mheshimiwa alipata kutujengea. Wengine wanauzia ndani, wengine tuko nje. Sasa soko ni ndogo, inabidi wengine waende nje ili tupate kutoshea.
Wachuuzi hapa wakipata hasara bidhaa zao zinapoharibika kwa kupigwa na jua au mvua.
Kuna mvua, kuna vumbi, tunapata vitu zetu zinaharibika kwa wingi. Matunda, mboga, tunapata zinakauka. Hatuna kivuli huko nje. Juu soko ni ndogo, hatutoshei.
Kwa sasa wanaomba wahisani kuingilia kati kwa kuwanunulia miavuli ya kukinga bidhaa yao dhidi ya hali mbaya ya anga. Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Ouma.